Baraka Mpenja, mambo vipi?
Safi kabisa.
Eh bwana, hatujui lakini kama itatokea wewe ndio kapangwa kutangaza mchezo kati ya Simba na Yanga tarehe 8. Tutarajie vitu gani kwanza?
Kutoka kwenye ofisi yangu tuko watangazaji wengi, lakini mechi ni moja inakuwa na kuna mtu anatakiwa apewe. Kwa utaratibu wa ofisi wao wenyewe wanaamua nani atatangaza, lakini niweke wazi tu kwamba nitakuwepo kwenye hiyo mechi na tuombe uzima, Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama hiyo tarehe 8 Jumapili. Yanga na Simba, nitakuwepo kwenye microphone za Azam Sports 2. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida ya mechi zote kufanya kazi kwenye kiwango ambacho unajitahidi angalau kuwaridhisha watu wengi, sehemu kubwa ya watu, si wote, haiwezekani kwenye maisha ya kuwaridhisha watu wote. Kwa hiyo raha zipo na tunajiandaa vizuri, mimi na mwenzangu James Samuel, lakini udambu udambu ule ambao umekuwa ukionekana mara zote utakuwa zaidi ya ule wa nyuma, kwa sababu kila siku napanga kazi mpya. Hii kama mwanamuziki, tukitoa wimbo leo ukihiti unataka utoe mwingine, Lazima usirudie.
Inabidi usirudie tena.
Kwa hiyo lazima ukae chini utafakari kwa kina. Mamilioni ya Watanzania wanaopenda kabumbu wanapokusikiliza, kwa sababu wewe ni voice of command. Kama unaamrisha watu wasikilize, kuna kitu gani kipi ambacho watakuja nacho. Sasa kazi ya nyuma tulifanya ya kuleta udambu udambwi inakupa mtihani mkubwa zaidi wa kufikiria mara mbili kutafuta udambu udambu mwingine, kwa sababu watu wanataka kupata kitu kipya kila siku. Matukio yatakavyokuwa, mechi itakavyokuwa, itatuzalishia vitu vingine ambavyo naamini vitakuwepo Mwenyezi Mungu akitujalia uzima hiyo siku ya Jumapili Machi 8 kati ya Yanga na Simba kwenye mechi ambayo naamini kubwa kuliko zote Tanzania, Afrika Mashariki na pengine na Kati, na hata Afrika pia ipo kwenye dabi tano unaweza ukaitaja Simba na Yanga au Yanga na Simba.
Mpenja, kwa kifupi maandalizi yako huwa unafanya vitu gani?
Bro, mechi ya Simba na Yanga ni kubwa. Kwanza ukifikiria umma wa watu ama Watanzania ambao wanakusikiliza, kwanza lazima uwe na nidhamu. Kila neno unalolisema lazima ulisikilize kupitia headphone. Nimetamka kitu sahihi? Umeona bwana, kwa sababu ukiharibu unapoteza watu wengi. Kwa wakati kama huu natumia karibu wiki nzima sasa hivi ku research bana vitu vitakuwaje, takwimu za hapa na pale, za nyuma, za karibuni hapa, lakini sauti naitunza bana.
Unakula mayai.
Ukikaa mbele za watu hutaki kupiga piga maneno sana, unatulia, unapiga zako mayai mawili matatu au yai moja kila siku, unapiga tangawizi kama unaweza, mimi napiga, au sio bwana? Unaepusha epusha vitu ambavyo vina sukari kama soda, kwa sababu vocal inatoka hapa lakini inatoka tumboni. Kwa hiyo itoke vocal lazima sauti iwe haijaathiriwa na vitu vya sukari. Kwa hiyo usije ukasema labda David Molinga, lazima itoke vocal tuma David Molinga, au sio bwana? Luis Jose Miquissone inatoka wapi? Vocal inatakiwa itunzwe. Kwa hiyo wiki nzima hapo na epusha epusha mambo ambayo yataharibu sauti, mambo yatakuwa mazuri Jumapili. Mwemwele mwemwele tunasema.
Umeshasema kwamba hii ni mechi ngumu. Mechi ngumu kwa maana inahusisha pande mbili ambazo mpaka leo ni ngumu kuzielewa upi ni upande uko imara zaidi au una watu wengi zaidi. Labda zile shutuma za huyu Mpenja huyu mwekundu, huyu Mpenja huyu, umesikia alivyolitangaza goli la Yanga wa njano huyu. Hizi huwa mnapambana nazo vipi?
Kazi ya mtangazaji ni kusherehesha football. Mimi ndo MC wa mechi na principle ya kutangaza kwa wale ambao hawajui, mtangazaji unakuwa sehemu ya timu inayofanya vizuri au sehemu ya timu iliyoshinda. Likifungwa goli la Simba, wenye furaha ni Simba. Kwa hiyo nyekundu nyeupe ndo wenye raha, upande wa kijani na njano kimya. Sawa. Kwa mimi nafikiria yule anayeshangilia, yule wa Simba anayefurahia, mimi ndo nahangaika naye. Huyu aliyenyong'onyea kwa sababu amefungwa, I don't care. Kuna wakati wake utafika atafurahi. Kwa sababu nasherehesha moments za mpira. Siwezi nikasema Simba imefunga na kaa kimya au naongea kwa sauti ya chini. Yanga ikifungwa nipige kelele zaidi kwa maana ya kusherehesha. No, you have to be fair. Una balance mzani. Simba kipigo unatia chuma, chuma juu ya chuma, maneno yanatoka, burudani. Ikija Yanga ikisawazisha bwana, unatia maneno muri wa moto, burudani.
Kila mtu anafurahi kwa wakati wake. Wakikaa baadaye, da, yule mbona kama hii imekuwaje kwaje, hii imekuwaje kwaje, lakini wakikaa wenyewe wanasema sasa yuko timu gani? Ukiona wanakugawa mara Simba, Yanga, unajua umefanikiwa kwenye kazi yako, kwa maana unatenda haki vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanakuwa ni ya kawaida. Wewe uko upande huu, uko naweza nikaa na upande labda Simba na Yanga, moja wapo nikaa na timu, lakini kwa nini nifanye kwa kuipendelea timu labda unaoipenda, basi sifai kutangaza. Kwa hiyo mimi sijali mtu anasema nini, najali kazi yangu. Likitokea tukio nalitangaza kwa nguvu zote, kwa maarifa yote. Ikitokea haijawa bora, basi ni kuanguka kwa mwanadamu kwa kawaida, lakini si kwa matarajio wala si kwa kupanga, si kwa kuguswa na hisia ya timu yoyote.
Tutarajie mtu kupata jina jipya tarehe 8.
Yapo yanapikwa. Kuna mtu anahangaishwa sana watu, kuna watu wawili kila siku, huyu mwana jina apewi, huyu mbona, wako wawili, timu zote, kila timu ina mchezaji mmoja ambao mashabiki wanataka, simtaji ni yupi, ila siku hiyo nimeandaa surprise. Yanga kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa nachakata kichwa, jina gani tamfaa. Najua kuna watu wataanza kuhisi labda ni yule bwana yule, au sio bwana yule bwana yule bwana, lakini yupo mchezaji ambaye nilikuwa nahangaika kutafuta AKA ambayo itafit iwape raha. Lakini upande wa pili kwa Simba kuna mtu mpya pia ananihangaisha. Kila nikifikiria hii naona kama haikai, nikifikiria mbili haikai, lakini mpaka kufikia Jumapili yanaweza katoka majina mawili, moja huku moja huku, ila wafanye vitu. Kama vitu hakuna, hamna jina, kwani kama una vitu bana, yanaweka kapuni mpaka watakapofanya vitu.
Na kakapuni. Asante.